Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa Urusi imeanza kutumia idadi kubwa ya wanajeshi wa KoreaKaskazini katika mashambulizi yake. Wanajeshi hawa wameunganishwa kwenye vikosi vya pamoja na wanatumika katika operesheni za mkoa wa Kursk. Kwa sasa ushiriki wao umejikita katika eneo hilo pekee, lakini kuna taarifa zinaonyesha kuwa huenda wakatumika kwenye maeneo mengine pia. Zelensky ameandika kwenye video aliiweka kwenye mtandao wa X Jumamosi hii. Vifo vya wanajeshi hawa wa KoreaKaskazini tayari vimeanza kuonekana, na kama hii si hatua ya kuongeza mzozo, basi ni nini kuongeza mzozo ambako watu wengi wamekuwa wakizungumzia, ameeleza. Rais Zelensky amesema hatua hii sio tu jaribio la kuongeza muda wa vita, bali ni juhudi za Urusi kufuta uwezekano wa amani. Ni Putin anayeendelea kuchukua hatua za kupanua na kuongeza muda wa vita hivi, akifanya amani iwe mbali zaidi kufikiwa. Anataka dunia ikabiliane na matatizo zaidi barani Asia pia, na ndio maana Warusi wanawafundisha wa KoreaKaskazini mbinu za kisasa za kivita, ameeleza. Kwa upande mwingine, Zelensky amesisitiza kuwa Ukraine itapambana na changamoto hii mpya bila kusita. Tutajilinda hata dhidi ya hawa wa KoreaKaskazini. Tutaendelea kuchukua hatua kwa ushirikiano kamili na washirika wetu wote ili kumaliza vita hivi kwa namna itakayohakikisha amani ya kuaminika na ya kudumu. Imebaki kuwa hivi kila wakati. Tunapokosa mshikamano wa ulimwengu, Urusi huongeza mzozo, amesisitiza. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.